Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tukiingia katika maudhui yetu, juzi tulieleza masala ya fasakh, masala ya kujifasihi. Kuna zitu zitatu nataka tuzifafanue: kujihuluu, kujifasihi, talaka. Hizi zote ni kuepukana na mwanamke. Kufasihi ni kufuta ile ndoa, na kufasihi ni lazima mume na mke. Mume aweza kufasihi na mke aweza kufasihi. Na kujifasihi kwenyewe tumesema kuna sababu zake za kujifasihi. Sababu ya kwanza ni kwa yule mume hana uwezo wa kumwangalia mke wake, ana shida ya senti, ana shida ya kazi, ana shida ya mapeni. Basi mtu kama huyo hufasihi, huenda kwa kadhi. Kadhi akamwita yule mume akampa muda, bwana, kwa muda mpaka siku fulani uwe ushapata kazi, ushampa pesa. Huna, basi kadhi aweza kufasihi. Lakini mpaka yule mke mwenyewe awe ataka kufasihi. Ikiwa mke hataki, hakuna cha fasakh, kwa sababu maswahaba walikuwa na wake zao na maswahaba maisha yao yalikuwa ni magumu, lakini hakuna sahaba mmoja alikuwa kwa Mtume kujifasihi. Kisha kujifasihi sababu ya pili ni kwa aibu, kwa kuwa kuna aibu fulani kwa yule mwanamke ama mwanamume, na tukazisema zile aibu zenyewe, mwanamume na maradhi ya njaro, ya balanga, ya wazimu, ikawa ala yake haifanyi kazi, ikawa imekatwa. Na mwanamke pia ni hivyo, balanga, njaro, mwanamke kuwa na wazimu, kumea kifupa cha wala si lazima, ni khiari. La wewe mke wako ana wazimu, unaweza kuketi naye na wazimu wake. Mume wako ana wazimu, unaweza kuketi naye na wazimu wako, lakini si maradhi. Usifasiki, usione mume wako amekuwa mgonjwa ukasema si hata nende kajifasiki bwana, mume wangu ni mgonjwa au mke wangu umekuwa kila siku hospitali na madawa, afadhali hapo ni makosa. Hii nataka siku ya mwanzo. Ama imezuka kwa juu, wewe umeoa mke akuwa na akili yake kamili, muda imefika muda fulani ameanza kuugua wazimu, usiseme utafasiki, haifai. Hili ni siku ya mwanzo mtu aweze kufasihi. Ama ni kwa madhara, kwa kuwa hapana maelewano tena baina ya mume na mke, yaani hakuelewani tena kabisa. Mmefanya kila utaratibu, mmekwenda kwa kadhi, hakimu, mmemtukua mke, mmemrudishia, mmempelekea watu, yaani kumekuwa ugomvi usomalizika, basi hapo itabidi kufasihiwe. Ama ule mume kusafiri ikawa hajulikani uko wapi, ama kusafiri mke adhurika. Bwana mume twajua uko Dubai, lakini sasa mke adhurika, sasa miaka miwili ataka mume, wewe utafasiri, hajulikani, itafasikhiwa. Haleti pesa za masurufati, itafasikhiwa. Ama mume kufungwa, mume amefungwa, basi amefungwa, huyo amefungwa miaka 3 ama miaka 5 ama miaka 10. Kwa yule mwanamke atakwenda kwa kadhi, atajifasihi, ataketi kesi ya mwaka mmoja, atafasihi. La mke mwenyewe, bwana, mimi nitaketi hata kama yangu afungwe miaka 10 nitastahimili, basi hapo ataketi naye. Kufasihi ni mtu hawezi tena kumpa chakula mke wake, hawezi tena kumpa nguo, ama ameshindwa kutoa mahari kabla hajamwingilia, akimwingilia kwa lazima. Ama ikiwa mtu amempa pesa zako kisha hakupi, basi hapo huwa hakuna cha fasli. Hii ndio fasli. Sasa tuingia khuluu. Kufasihi tumesema ni mke ama ni mume aweza kufasihi. Lakini sasa wewe umeoa mwanamke, umeambia mwanamke ni mwanamwali, umefanya harusi kubwa. Wajua kuna kuoa mwanamwali na kuoa mke mkuu, kuna tofauti kubwa sana. Mwanamwali ni maelewano, waweza kumpa mwanamwali mahari 5,000, ukampa 10,000, ukampa 20,000, 30,000, 40,000, yani anaweza kumpa chochote Lakini mwanamwali yataka 200,000, yataka ni fanicha, yataka harusi ifanywe rasmi, kuna kupambwa, kuna nini. Lakini mke mkuu hataki yote. Mke mkuu kitatu wawili utaozeshwa salama la zamani, hataki kupambwa, hataki kadi, hataki kura, hataki chochote, hataki walima, hataki baba kalima, odo mke mkuu. Lakini mwanamwali atakalima, ataka kupambwa, ataka makadi, ataka maharusi, ataka rasmi. Mke mkuu ni 5,000, 10,000, mwanamwali ataka 200,000, ataka fanicha, ataka begi, ataka mkoba, zote mwanamwali ataka. Sasa wewe umeoa mwanamke, umefanya harusi ya uwanawali, ulipokwenda kumwingilia kumbe ni mke mkuu, utafanya nini? Wanazuoni wakwambia, jambo la kwanza utamsitiri, hilo ndio la kwanza. La pili, utadai mahari nusu yake ulipwe. Ikiwa umetoa 100,000 utasema 50,000 rudishie wenyewe, kwa sababu mtoto wenu alikuwa si mwanamwali, ni mke mkuu, lazima kurudishie. Na wala usiweke ndio silaha, maana wengine weka silaha la kwanza, la pili, wewe umepata si mwanamwali kamwe, wewe si mwanamwali kamwe, wewe kutulia, wewe mwanamke umemkondesha sasa. Akitoa hata ufidhuli yako bwana, wewe si mwanamwali kamwe, unane bwana. Ule mwanamwali ule pengine ni mtu umbo lake si mwanamwali, pengine ni haya ameharibiwa, pengine ameshikwa kwa nguvu. Kwa hiyo hayo, kisha pia hakuna kujifisahi kwa kukosana. Mume na mke wakiteta hawaendi kwa kadhi wakajifisahi, kwani kuteta na kufisahi si binadamu. Kasi na mtungi, Waswahili wakwambia kasi na mtungi haziwati kugongana, lazima ugongane siku zote. Kasi na mtungi haziwati kugongana, lazima kuna siku mtakorofishana, lazima kuna siku kuna tabia fulani amezifanya usipendi, kuna tabia fulani amezifanya usipendi, lazima muo, lakini sio wewe kidogo tena. Kuna wanawake wengine utaona wakisha akimwona mume wake, mume naye hana mbele, hana nyuma, hana be, hana te, ngoja kwa kati ndio kujifisahi mimi. Kufisahi, kujifisahi kwa mume hana be, hana te, hakuna kujifisahi bwana. Au mwanamke afanye kusudi, unajua hata pengine kufanyia makruh kusudi upate kumwata, ili kwa sababu ana mume mwingine atajifanya hakupikii, atajifanya hakusikii, atajifanya hakukutukana, atajifanya kuvunjia heshima. Kumbe ataka nini? Yataka umuate, au wengine atakajihuluu. Sasa leo tuko katika masala tulkhula, kujihuluu. Kujihuluu nini? Kujifisahi ni mwanamke ama ni mwanamume? Kujihuluu, mahaba, mume na mke katika hayatu zaujia lazima kupatikane sakani, kutulie, lazima kupatikane mawadda, mapenzi, lazima kupatikane rahma, sikitiko, lazima kupatikane husnul muashara, tangamano lozuri, lazima kupatikane wa adau kulli min azawjaini ma alayhi min huquqi, lazima kila mtu ana haki zake, mke ana haki zake na mume ana haki zake. Na pengine weza kumtukia mwanamke au mwanamke akakutukia, lakini Uislamu akwambia subiri na stahimili na jaribu kumnasihi, pengine ni binadamu, pengine ni shetani tu. Usimtukie mtu kwa binadamu. Unajua binadamu ana kipindi fulani wa mtu amemtukia tu bila sababu. Kuna kipindi fulani umempenda mtu tu, kuna siku nyingine wewe utakwenda nyumbani kwako na mahaba na kwa maneno mazuri, maneno matamu, mke wako utazungumza naye, utakuwa mpenda. Siku nyingine unatafuta zako, utaona huyu bwana hata unisumbua kama kwani si talaka, atakastahimili na ufanye subra. Sasa ikiwa mwanamume amemtukia mke wake na kuna sababu, basi ile talaka iko kwa mume. Talaka ni kwa mume, khula iko kwa mwanamke. Mwanamke aweza kujihuluu. Alkhalu huwa an-naz'u, kujihuluu ni kuvua. Maana wewe umevaa, hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, nyinyi ni vazi la wanawake na wanawake ni vazi lenu. Kwa hivyo ni nguo. Sasa ikiwa nguo Sitaki tu bwana, sikupendi tena mimi. Bwana, harusi ushafanya, pesa nimekutolea, mahari, fanicha, hapa mimi sikutaki tu, mmekutukia. Basi sasa atakwenda kwa kadhi, hapo itakuwa masala ya kukhuluu. Kukhuluu ni ule mume atasema kima anachotaka kwako wewe. Wewe mwanamke, si unitaki tena mimi? Hapa si mimi nataka kitu kadhaa na kadhaa. Bwana, nataka fanicha zangu nirudishie, nataka mahari yangu nirudishie, nataka unilipe gharama zangu za harusi. Kwa hivyo lazima ulipe, kisha ndio ufanye khuluu. Wewe utasema zile gharama zako, ukitaka kuzidisha, ukitaka kupunguza. Na khuluu ya kwanza iliyotokea wakati wa Mtume, mwanamke wa Thabit bin Qais bin Shimas alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mume wangu ana dini, mume wangu ana tabia, ana dini, ana tabia, simtukii kwa tabia yake mbaya wala upungufu wa dini yake, lakini mimi natukia kukanusha katika Uislamu, yani mimi kama simpendi, nimemtukia. Kwa sasa naomba unifanye khuluu. Mtume akamwambia lile shamba lake alokupa utamrudishia mwenyewe? Akamwambia Rasulullah, nitamrudishia. Akamwambia Mtume akamwambia yule mwanamume, kubali lile shamba na umwate talaka moja, kubali lile shamba. Lakini khului ni mpaka mume aridhike. Leo mke ataka khului, mke wako hataki, we mke ataka khului, we mume hutaki, basi hapo khului haiwezi kuwa mpaka muridhie nyote wawili. Na akikupa kima usilalamike, ameniambia yeye hakunipa pesa hizi, asi shughuli zako. Nani akwambia utake kujikhuluu? Basi umtaki. Na yeye mwenyewe kama hutaki, na wewe angalia kile kima, sio kama mtu kima hakiwezi. Nataka khuluu alipe milioni 1. Sasa milioni 1. Milioni 1 atazitoa wapi? Labda milioni 1 za Tanzania labda anaweza kuzitoa. Lakini kama za Kenya, atazitoa wapi? Toa milioni 2. Unataka kujikhuluu, basi dhahabu zako zote nipe mimi. Wengine kwamba mwanamke dhahabu zake nataka kujikhuluu, toka wewe na kazo mwilini tu nyumbani, hiyo itakuwa haifai. Kama katika kuzidisha waweza, kama wakati wa Mtume Abi Said al-Khudri asema kulikuwa na ukhti yangu ameolewa na Answari, wakaenda kwa Mtume, Mtume akamwambia utarudisha shamba lake, akamwambia na nitarudishia na azar. Mtume akamwambia haya, mrudishie. Akarudishia na zaidi. Na wala hufai. Kuna wengine wajanja wanaume, ajua huyu mke wangu hanitaki na kosa ni langu mimi. Sasa la kufanya mimi, la kufanya ngoja nimkanyagie huyu mke wangu, nimkanyagie, simpi chakula, simwangalii, ni mtu gani? Basi mpaka mwanamke atafishike, aseme nataka kuachwa, yeye atakayejua atakayosema aseme nataka kuachwa, ili fanye nini? Uende kwa kadhi, mbona nataka kuachwa huyu, baba atakujihulu, nipe kitanda changu, nipe dressing langu, nipe kochi langu, nipe 50,000 zangu. Kumbe nini? Yeye ashashindwa sasa taka wewe, ili apate zile, amwangalie yule amtakaye ampendaye, ili zile zombo apate kuziuza, apate senti. Mkose na mke kisha mkose na zombo, basi afadhali mkose moja tu, mke nikose, lakini zombo ninazo. Basi ndio utaona hivyo. Lakini sharuti ya khulul ni lazima mume na mke waridhie, lazima waridhie. Ila ikiwa hataki, mume hataki, makajua huyu mwanamke Mratu Thabit alisema Rasulullah, mimi naona kama sisikizani na mume wangu na naweza kukosea, basi naomba utufanyie nini? Khulul. Na ile khulul si lazima mke tu, baba aweza kusema mimi au mtu ajnabii, bwana mwanangu hakutaki tena, basi sasa wewe angalia la kufanya, utafanya jambo gani? Sasa fanya nini? Basi sema kima chako, akitaka pesa, akitaka nini, kwa hivyo baba utatoa, baada ya kutoa ndio utajihuluu. Lakini huwezi kujihuluu ikawa mtu uko safari. Utajihuluu vipi mtu safari? Huwezi kujihuluu bila ya kuelewana baina mume na mke. Ile khulu lazima baina mume na mke. Ile fasli ni kwa kadhi ndio kusaka. Talaka ni yako wewe mume. Wewe mume mwenyewe ukiona mke wako tena na ushafika hadi ya mwisho, ushafika hadi ya mwisho, hakuna tena suluhisho, hakuna tena mwenye kuangalia, basi hapo Khulu tena. Mwanamume yake ni talaka, khulu ya mwanamke fasakhi ni wote wawili, baina mume na mke. Kwa sasa makadhi hawezi kukuatisha, kadhi hawezi kumwatisha mwanamume kwa sababu kuna talaka huwa hazipiti, kuna talaka fulani hazipiti. Talakul mukrah, talaka mtu aliyotendeshwa nguvu, mtu amekwambia lazima umwate hapo, ama ukaambiwa usipomwata nitakuua, usipomwata nitakupokonya mali yako, hapo itabidi. Sasa kuna swala mwanamke amekulazimisha. Unajua kuna wanawake wengine kwambia usiponiwata nitakunywa sumu, usiponiwata nitakunywa sumu, kisu hichi usiponiata nitajitoma. Sasa utafanya nini? Mwanamke kwambia ameshika dawa kunguni ile, nipe talaka ama ninywe sumu, kisu hichi utaanza kubembeleza. Ukiweza kumpokonya mpokonye, unaweza kumpokonya polepole basi ukiweza kutumia nini? Kutumia nini kinaya, weza ukamshika yule mwanamke, baada ya kushika ni hatari, shakuwa basi ukamwatilia basi, kwa kumwata umemshika umemwatilia, mshike hata shakuwa basi kuishi itakuwa umekuwa umemshika ni wata ashakuwa basi takuwa kumwata. Lakini usiseme kwa mimi amenilazimisha bwana, kwa hiyo mimi nimempa talaka. Wewe mwanamume na ulazimishwa na mwanamke na ukalazimishika. Wewe mwanamume, mwanamke atakulazimisha vipi? Ndio kaambiwa wale watu wakioana huoana sampuli nne. Hizi ndoa kuna sampuli nne. Kuna huwa mume huwa ni mume na mke huwa ni mke, ndio sampuli ya kwanza. Mume ni mume na mke ni mke. Kuna sampuli ya pili, mke huwa ni mume na mume huwa ni mke. Mke huwa ni mume na mume huwa ni mke. Kuna sampuli ya tatu, wote wanaume, mke ni mume na mume ni mume. Kuna sampuli ya nne, wote ni wanawake, mke ni mwanamke na mume ni mwanamke. Ziko namna hiyo, lakini ya sahihi ni hiyo, mume ni mume na mke ni mke. Wewe ni mume, wewe ndio mwenye amri. Arrijalu qawwamuna ala nisa, amri ni zako, sio wewe mwanamke, wewe ndio una amri. Hiyo ndio ya kwanza. Lakini mke ni mume, mume ni mke, amri zote ziko kwa mke, ni kwa mke wako ndio mwenye amri zako. Hata wewe ukitoka kwa mambo ruhusa, mamake muita mamake, nataka kutoka mimi, keti hapo tuwe. Basi taketi. Nuka mtabishe kijana yule. Wewe mtoto amekuja, wewe umeketi tu hapo. Wewe dawa. Hayo osha kwa mke sasa hapo. Mke yuko wapi? Mke uko mezani, wewe jikoni ndio upikao mwanamume, ndio pika, ndio pakua. Kaosha zombo, unaenda kuosha. Si mahaba hayo. Osha zombo, upikia. Ukiambia mtume akifanya kazi nyumbani akisaidiana, kumsaidia mwanamke afaa, amsaidie kukoroga, amsaidie kupika. Lakini sio yeye awe ni mume, wewe ni mke. Wewe unaleta chakula tunamsha mke wako, kumuondoshea, unaenda kuosha zombo, uitwe umekuwa kama boy wewe. Hapo wazungu wametuma sasa. Kisha sababu lingine hiyo sasa, ule hapo ndo amekuwa mke ndio mwenye amri, mpaka zile pesa zako nazo ukitaka mpaka umwombee, nipe, akwambia sitaki. Basi hakuna wasiwasi. Akizungumza sauti yake iko juu yako, iko chini. Nyumbani mke ndio mwenye sauti, wewe sauti yako iko chini tu, fujo lako ni nje tu barazani kule na kazini basi, lakini ukifika nyumbani una bao kabisa, ufungwa siku zote wewe. Ama kwa nyote wanaume, kuna wengine wa wanawake, ile wanawake wa mijambazi kama wao bwana. Shaya kwamba shakubala nazi. Ukwambia alifu kwamba be. Ukistedi muda kusaidia. Ndio wakati mmoja Juha alioa mwanamke mnene. Hasa yule Juha ni mwembamba, ule mwanamke Juha akifanya matezo yake mtezibao, piga tu. Kifanya matezo mpaka Juha amekuwa mwogopo. Siku moja akamkosea ule mwanamke akaanza kufukuza Juha sasa. Juha akifukuza akaingia chini ya mvungu. Sasa yule maskini mnene hawezi kuingia chini ya mvungu. Ikabidi Juha kwenye mvungu ambaye kama mume kweli ingia naye chini ya mvungu naye. Ingia. Akaanza kuingia.
Hawezi kama kwetu ingia chini ya uvungu, leka hawezi sasa. Kama tatambua wewe, ingia kama mume. Basi sifike hadini. Na wengine basi wote ni wanawake. Mume ni mwanamke na mke wamekuwa hapekani chooni. Amekuwa ushauriana, na yeye wasemaje, fanye nini? Wewe kwa mwanamke na yeye kwa mwanamke. Mpaka mwambie kitu imekuwa hamu. Wewe hapo unajua kutopekana chooni. Maana nyote ni wagonjwa, sasa nenda pelekwa chooni. Basi hizi ndio sampuli za kuoana. Inshallah tumekoma hapa. Masala ya khulu ni makubwa na ni marefu, lakini tumeeleza kwa ufupi. Kesho tutaendelea inshallah taala masala ya talaka. Maana talaka ndio zimekuwa ni nyingi, tutaendelea na masala ya talaka. Tumeeleza fasakhi na khulu,